Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu tena, ikiwa ni time nyingine nzuri kabisa tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kubwa kwa leo kunako Spoti Leo ni taarifa ambayo inahusiana na Yanga yapata presha kisa kasi ya Simba ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Nikuweze kukumbusha tu kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ndio mabingwa watetezi wa taji hilo, ambapo wameweza kulichukua kwa misimu mitatu mfululizo, na kwa sasa timu hiyo inashika nafasi ya pili kunako jedwali la Ligi Kuu ya Tanzania Bara, huku klabu ya Young Africans ikisimama nafasi ya kwanza, imeweza kucheza michezo 21 na kibindoni wameweza kujikusanyia jumla ya pointi 49. Basi niweze kukumbusha tu kama ndio mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti. Sasa taarifa kamili zinaeleza ya kwamba kocha mkuu wa klabu ya Young Africans, hapa anamzungumzia Mrundi Cedric Kaze, ameweza kufichua kuwa kwa sasa wamekuwa kwenye presha kubwa ya kuhakikisha wanapata matokeo katika kila mchezo kutokana na kasi ya wapinzani wao wakiwemo Simba kuelekea kwenye mbio za ubingwa wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara msimu wa 2020 2021. Kocha wa Yanga Cedric Kaze ameweza kutoa kauli hiyo ikiwa Yanga inaongoza ligi kwa pointi 49 ikifuatiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wenye pointi 42, huku klabu ya Azam FC wakiwa wanasimama nafasi ya tatu wakiwa na pointi zao 36. Yanga imeweza kucheza jumla ya michezo 21 ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, sawa na klabu ya Azam FC wenye wakipenda kuita wanalambalamba inayonolewa na George Lwandamina, ambapo timu hiyo inasimama nafasi ya tatu huku Simba ikiwa imecheza jumla ya michezo 18 msimu 2020 2021, ambapo timu hiyo inanolewa na Didier Gomes imecheza michezo 18 na mkononi imebakiwa na mechi moja kiporo cha mzunguko wa kwanza dhidi ya Namungo FC ambayo kwa siku ya leo inacheza mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Diagosto ya pale nchini Angola kunako uwanja wa Azam Complex. Na Namungo raundi ya kwanza waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 6-2 dhidi ya klabu hii ya pale nchini Angola Diagosto, na kama klabu ya Namungo FC wataweza kuibuka na ushindi ama kuweza kupata matokeo mazuri kwa siku ya leo, basi watakuwa kundi moja na klabu Wydad Casablanca nyota, ambapo kuna nyota ambaye anatokea Tanzania hapa namzungumzia Simon Epigod Msuva. Pia nyota huyo alishawahi kucheza klabu ya Yanga kwa mafanikio makubwa na kwa sasa hivi anakipiga ndani ya klabu ya Wydad Casablanca. Pia Namungo wataweza kuwa kundi moja na klabu ya Pyramids Waarabu hawa, bila kuwasahau klabu ya Nankana kutokea pale maeneo ya Zambia. Cedric Kaze amesema kuwa matokeo anayopata kwa sasa yamekuwa yakiweza kuongeza presha kwao, lakini wataendelea kupambana kwa kuhakikisha wanafikia malengo. Kumbuka malengo ambayo ameweza kujiwekea klabu ya Young Africans ni kuhakikisha wanapambana kuhakikisha wanatoa taji la Ligi Kuu ya Tanzania Bara, taji ambalo linashikiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nikimnukuu alisema kwamba hatujawa kwenye kipindi kizuri kwa sasa, hasa upande wa matokeo. Presha imekuwa kubwa upande wetu kwa sababu kila aliyekuwa nje anataka kuona matokeo mazuri, na hilo ndiyo lengo letu kuona tunafanya hivyo. Kikubwa tunachokiangalia ni malengo ya timu kuweza kufikiwa kwa pamoja na kuweza kuondoa presha ambayo tumekuwa nayo kwa sasa kutokana na matokeo ya mechi ambazo zimepita na kasi kubwa ambayo wamekuwa nayo wapinzani wetu. Hapa nazungumzia ile klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwenye mzunguko wa pili, Kaze ameweza kukiongoza kikosi chake kwenye mechi mbili mfululizo ambapo aliweza kuambulia pointi 2 kati ya 6, ambapo alikuwa anasaka pointi 6 lakini aliweza kuambulia pointi 2, ambapo sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya Mbeya City na sare ya kufungana mabao 3-3 dhidi ya Kagera Sugar. Akaibuka na ushindi kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar kwa bao 1-0, goli ambalo liweza kupachikwa kimiani na kiungo mshambuliaji wa timu hiyo, hapa namzungumzia Carlos Kalhosi mwenye mabao 3 ndani ya ligi kuu ya Tanzania Bara. Tukisalia kunako kikosi hicho cha Yanga, tuweze kutazama taarifa nyingine ambayo inahusiana na Kisinda aambiwa asahau namba Simba, labda awe mwanariadha. Licha ya kuwa sababu ya penalti kwenye mchezo wa ligi kuu bara uliowakutanisha Yanga na Simba uwanja wa Mkapa, Tuisila Kisinda ameambiwa hawezi kupata namba ndani ya Simba. Manara ameongeza kuwa anaamini kuwa kwa namna ambavyo anafanya ndani ya uwanja akiwa mwanariadha kama ilivyo kwa Philbert Bayi, basi nyota huyo anaweza kutusua. Penalti hiyo ilizua utata, ila mwisho wa siku maamuzi ya mwamuzi hayakuweza kuzuiwa. Sasa Kisinda ambaye anacheza ndani ya Yanga aliweza kusababisha penalti baada ya kumzidi spidi beki kisiki wa Simba, hapa namzungumzia yule Mkenya Joash Onyango uwanja wa Mkapa, wakati Yanga ikiweza kulazimisha sare ya kufungana bao 1-1. Penalti hiyo ilifungwa na Michael Sarpong, ilimshinda mlinda mlango namba 1 wa Simba Aishi Manula na kuiokota nyavuni mpira huo, ambapo pia goli la kusawazishwa la klabu ya Simba liweza kupachikwa kimiani na Joash Onyango kwa mpira wa kichwa. Ofisa habari wa Simba Haji Manara amesema kuwa anatambua kwamba Kisinda ni mchezaji makini ndani ya Yanga, ila hawezi kupata nafasi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nikimnukuu alisema kwamba unazungumza kuhusu Kisinda akuja kucheza Simba, sasa pale atacheza nafasi ya nani? Maana kila mtu ana namba yake, sijui atamchomoa nani kikosi cha kwanza. Labda atapendeza akiwa kwenye masuala ya riadha kama kina Bayi, huko anaweza kufanya vizuri, ila ndani ya Simba hakuna nafasi kwa kweli, na huo ni ukweli kabisa. Unapozungumzia Simba unazungumzia timu moja ambayo kupata namba lazima ukomae na uwe bora ndani ya uwanja. Sasa na wachezaji ambao wanasajiliwa ni lazima wawe imara na bora. Alimaliza kusema hivyo Haji Manara na kusema kwamba kama nyota huyo anahitaji kufanikiwa basi angepaswa kuwa mwanariadha, angefanikiwa kwa kiasi kikubwa, lakini swala la kupata namba ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba hilo alisahau kabisa. Na Simba kwa upande wao ni moja timu kubwa hapa barani Afrika, na Haji Manara ameweza kufunguka na kusema kwamba timu yao kama unahitaji nafasi ndani ya kikosi cha kwanza basi uhakikishe unapambana, na kama ni kusajili basi wanasajili wachezaji bora kutokana na kikosi chao kilivyo bora. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa unataka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na maoni yako bila yana yoyote. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambie.